Katika maeneo mengi duniani, dimples imekuwa ikichukuliwa kama sehemu kubwa sana ya urembo na uzuri, huku idadi ya watu wenye dimples ikiwa si kubwa, lakini kitu hicho kimekuwa maarufu sana. Katika kutaka kuelezea sababu za baadhi ya watu kuwa na dimples, ikaanza kuaminika kuwa dimples ni kama ulemavu. Lakini swali ni je, kweli dimples ni ulemavu? Sababu iliyofanya dimples kuonekana ni ulemavu ni kutokana na sababu kwamba vishimo hivyo ambavyo mara nyingi hutokea katika mashavu ya watu husababishwa na kutokamilika kwa misuli ya uso inayohusika na kunyanyua sura ya mtu ili aweze kuonyesha hisia ya kutabasamu au kucheka. Yaani badala ya msuli kuwa mmoja kwenye shavu zima, kwa watu wenye dimples misuli huwa miwili, yaani inakuwa haijaunganika moja kwa moja kama inavyotakiwa. Hivyo ile sehemu ambayo misuli hii hukutana hutengeneza shimo fulani ambalo linapofunikwa na ngozi kwa nje huleta muonekano unaoitwa dimples. Baada ya wataalamu kufanya uchunguzi, iligundulika kuwa dimples hazina madhara yoyote ya kiafya na wala hazitakiwi zichukuliwe kama ulemavu. Inaaminika kuwa dimples ni kitu ambacho watu hurithi kutoka kwenye vinasaba vya familia au wazazi, lakini pia hivi sasa kuna watu wamekuwa wakipata muonekano huo kupitia mchakato wa kitabibu unaoitwa dimpleplasty, au kwa Kiswahili kilichozoeleka unaweza kusema dimples feki. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.